Mashirima Kapombe, tuelezee yale ambayo umetuandalia kutoka katika sehemu hiyo ya Voi.
Na mwanzo, kama nilivyokuarifu awali, tumekita kambi katika kituo cha mabasi cha mji wa Voi katika kaunti ya Taita Taveta, ambapo hii leo tutakuwa tunazungumzia masuala kadha wa kadha, haswa kuhusiana na utendakazi wa bunge la kaunti hii. Na hapa katika studio yetu katika kaunti hii tuko naye wageni wetu wa hii leo ambaye ni Mjala Mwaluma ambaye yuko kwa upande wangu wa kushoto. Yeye ni mshirikishi wa baraza la wazee katika kaunti hii la makabila matatu ambayo yako katika kaunti hii, makabila ambayo yanasemekana kuwa ya asili ya eneo hili, Wataita, Wapare na Wataveta. Kwa upande wangu wa kuume tuko naye Omar Ahmed ambaye ni mwakilishi wodi sasa hivi, na atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na utendakazi wake haswa katika kamati ya bunge la kaunti, haswa ile ambayo inasimamia fedha za umma. Asanteni sana kwa kuungana nasi. Tukianza na wewe Bwana Mwaluma, hebu tueleze tu kwa kifupi kama mmeridhishwa na jinsi wawakilishi wodi wameweza kutekeleza wajibu wao katika miaka hii 4.5.
Asante sana dadangu, nashukuru sana kwa kutupa fursa hii katika KTN. Ni kwamba hapa Taita Taveta, kwa niaba ya baraza la wazee Taita Taveta, mimi ni coordinator Mjala Mwaluma kutoka hapa sehemu ya Taita Taveta. Kile kitu ambacho ningelipenda kuambia wananchi wetu ni kwamba katika utendakazi katika kaunti hii ya Taita Taveta, kuna baadhi ya ma MCAs wetu wamefanya vizuri na kuna baadhi yao wengine ambao wamekuwa hawajafanya vizuri, lakini tarajio letu kama wananchi wa Taita Taveta ilikuwa ni kwamba tuone ugatuzi umefanikisha watu wa Taita Taveta.
Na kwa upande wako unaona kama wameweza kutekeleza wajibu huo wa kuhakikisha ugatuzi unawanufaisha wananchi?
Kile kitu kiko naweza kusema kwa asilimia 30 tunaweza sema umefanikisha, na asilimia 70 bado tuko na matatizo.
Naam. Naam. Omar, wewe ni mmoja wa wale wawakilishi wodi ambaye Mwaluma anasema hawajaweza kufanya vizuri sana katika, yeye anasema mmeweza tu kutekeleza wajibu wenu 30%. Hiyo 70 kuna mapungufu gani?
Kwa kifupi labda nikisema tu tumekuwa hii kaunti tukielewa ya kuwa ni kaunti kwa mara ya kwanza ndo imeanza, tumekuwa na changamoto mingi sana, lakini kuna mambo mengi zaidi yamefanyika mazuri sana. Kama kaunti hii yetu ndo kati ya zile kaunti 10 zilichaguliwa na shirika moja la kimataifa ili waweze kutufunza na kutuweza kutuboresha hususan katika mambo ya fedha na mambo ya ugatuzi kwa ujumla.
Naam, vile umezungumzia swala la fedha, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yameweza kutajwa na mkaguzi wa fedha za serikali kuhusiana na matumizi ya fedha za kaunti hii, mojawapo ikiwa wawakilishi wodi wamekuwa wakipata marupurupu ambayo hawastahili.
Sitasema ati watu hawapati marupurupu wanaostahili, lakini mengi zaidi yategemea mwanzo ukiwa uko katika kamati gani na majukumu yako ni yapi. Vile vile pia tegemea kuna kamati kama mbili, kama ile kamati ya bajeti na ya Public Investment na Accounts Committee zenye zina majukumu mengi zaidi, na pia vile vile kuna kamati kama ya mali asili na mambo ya environment yenye imekuwa na mambo mengi zaidi, kwa sababu huku tukijua kuna masala ya mazingira na pia vile vile tuko na mambo ya madini na mengineo.
Naam, Omar, nitarudi kwako ili tuweze kuwa kidogo tuweze kulenga mahali ambapo najaribu kuelezea kuhusiana na hayo marupurupu ambayo yanasemekana hamkustahili.
Naam. Naam.
Lakini Hassan Juma yuko katika upande wa pili wa studio ili tuweze kupata maswali kutoka kwa wananchi kuhusu utendakazi wa bunge la kaunti ya Taita Taveta.
Naam, nyie ndio wapigaji kura, sijui ni yapi ambayo mmetilia maanani katika uchaguzi huu wa Agosti 8. Kwanza, pili, serikali ya ugatuzi, tangia ugatuzi uingie katika nchi ya Kenya, sijui kama mmefaidika na ugatuzi huu,
Kwa mi naona tumejaribu, ugatuzi umejaribu, lakini si kwa vile imeingia tukafurahi vile. Kama hapo unaona huu bustani hapa kulikuwa ni vumbi tupu. Hapa hii eneo imetengenezwa kwa sababu ya hii bustani imetengenezwa na ugatuzi huu. Na hii kura itaonyesha, utaona kwa uhakika watu wengine watatoka na wengine watarudi.
na ni yapi ambayo utatilia maanani kabla tuende kwenye debe ya Agosti 8? Ni yapi ambayo utatilia maanani kama mpigaji kura wa eneo hili la kaunti ya Taita Taveta?
Mimi kwa uhakika Afya ndo muhimu, na kwa saizi tuna shida hapa na pale. Nurses hawako, madaktari waligoma, tuliumia na tunataka warudi. Na hii serikali kusema kweli, sioni kama wametufanyia vyema kwa upande huo.
Mpenzi mtazamaji, kila mambo ngozi huvuta upande wake. Ni baadhi tu ya wapigaji kura eneo hili la kaunti ya Taita Taveta, mji huu wa Voi. Tuenda madukani, lakini usicheze mbali, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Kivumbi 2017 for all your election coverage.